Halo baba mkwe, mzima? Kila mtu mzima? Hata si tuko wazima kabisa, twashukuru. Baba mkwe, nimekupigia tu kukuuliza kidogo. He, huko kwenyu kuna mtu ako na hii shida ya mkono mrefu? Nimeuliza kwa sababu sitaki niseme ati msichana wenyu ni mwizi ama labda tu ni shida, unaona, inaweza kuwa ni kama ugonjwa. Ndio sasa nataka kujua kwa sababu ye akipata kitu ya mtu mahali imekaa vibaya ama akiona tu kitu mzuri na impendeze, hiyo kitu inamea miguu. Yaani inamaanisha inapotea, anaiba. Wacha niseme anachukua bila kuambia huyo mtu. Unajua last week tulienda kwa sister yangu kumtembelea. Sasa kufika huko tukakaribishwa vizuri. Na unajua mke yangu ako free kwa hiyo nyumba, anaweza enda kwa rumu yoyote, anaweza enda jikoni wapi. Sasa venye alienda, unajua anapenda kutembea na handbag. Hii handbag ni kubwa, ni kubwa sana. Hata sufuria ile kubwa kabisa kama ile ya matanga inaweza toshea ndani. So mke wangu alienda kwa bedroom ya sister yangu akachukua huko vitu za urembo urembo, ma earrings, ma bangili za kuweka kwa mkono, hizi vitu za kupakapaka kwa uso hizi alichukua. Wacha tuseme tu alichukua kwa sababu shida tu ni venye hakuambia sister yangu, dada yangu sasa. Sasa venye tulirudi kwetu kwa nyumba, dada yangu akapiga simu akatuuliza kama tumeona vitu zake zako anaziona. Mimi nikamwambia mimi sijaona kitu. Nikauliza mke wangu pia akasema hajaona kitu. Lakini sasa siku yenye ilifuata kurudi kwa nyumba nikapata amejipodoa podoa hapo, nikamuuliza akasema alinunua. Alinunua. Sasa venye sister yangu pia juzi amekuja kututembelea, kuna kitu alikuwa anatuletea. So kuingia kwa nyumba yetu, tunajua nyumba yetu ni room moja tu. So kuangalia akaona vitu zake ziko hapo, hadi mke yangu amejivaa hizo mabangili na ma earrings. Kumuuliza akasema oh, ni shetani alimuingia. Na nikamuuliza mbona venye tulikuuliza ukakataa ukasema ukuziona? So unaona anawekelea shetani. Hata shetani angekuwa karibu angekataa, amwambie si yeye. Sasa mimi nimeamua nitamwambia tu nini, tuende mahali nataka kumsurprise. So nitamwambia tu afunge macho, afunge macho ni msurprise. Na nimwambie asifungue kabisa kabisa hadi nirudi. Unajua atafunga kwa sababu unajua ananiamini. So akishafunga mimi nitoroke nikuje nihame. Unajua sasa mimi nimemvumilia sana. Unajua hata juzi hiyo hiyo juzi yenye sister yangu alikuja tulikuwa vibaya sana. Na sister yangu alikuja na miwa, akatuletea miwa. Na si unakumbuka tulikuwa tumesema kwa mazuri na mabaya tutakaa pamoja. So venye nilimpikia ugali na hiyo miwa akule, yeye alikataa. Akasema oh, haezi kula sijui. Anyway, sasa mimi hiyo ndio mpango yangu. So akirudi huko kwenyu, mchukue vizuri kabisa, mfunze tabia. Baba mkwe tusianze kusumbuana. Ni mtoto wenyu tu. Baba mkwe tuonane. Haya, kwa heri.